Nchini Kenya kwa mara nyingi huwa unaposikia mnyama punda anapotajwa huwa kinachokujia akilini ni kwamba mnyama huyo amepatikana amechinjwa na nyama yake kupelekwa kusikojulikana, huku wengi wakihofia kuwa huenda wamekuwa wakimla ama wakila nyama hiyo bila kujua. Lakini kwa sasa mnyama huyo katika kaunti ya Meru kule anatajwa kwa njia tofauti kabisa. Mwanahabari Beatrice Maganga anakujuza na taswira tofauti ya mnyama huyo ambaye sehemu za mashinani ni tegemeo la usafiri kwa wengi.
Punda unawaona mtazamaji, sio kwamba wamepelekwa kichinjioni, la hasha. Punda hawa wameletwa humu kufanyiwa usafi wa miguu na huduma nyingine muhimu. Shirika moja la kufunza teknolojia ya kilimo Kendat linalofahamika sana kama Heshimu Punda limekuwa likitoa mafunzo kwa wamiliki wa mnyama huyo jinsi ya kumtunza. Kulingana na Mary Gishure ambaye ni daktari wa mifugo, kuifunza jamii jinsi ya kumtunza mnyama huyo kama vile kumkata kwatu zilizo refu sana ni njia mojawapo ya kuhakikisha mnyama huyo anaendeleza huduma zake kwa njia shwari, kwani wengi humtumia katika kusafirisha bidhaa na kazi nyinginezo.
Kwato ya punda sana sana ina shida mingi sana ambazo ziko pale, ama unakuta kwato imekuwa kuliko kiasi, imekuwa overgrown, ama unakuta wakati mwingine imeisha kabisa. Sehemu zingine za kwato zimeisha kuliko vile ambavyo inafaa kukua.
Gishure anasema kuwa ni jambo la kuridhisha kuwaona wanawake wengi wakijitokeza kupokea mafunzo hayo ya kumtunza punda, hasa ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu wanaume wamehusishwa na majukumu ya kumtunza mnyama huyo.
Kuna wanawake ambao tunafanya kazi nao. Hasa kama ukiangalia Meru, kuna trainee mmoja ambaye ni mwanamke na anafanya kazi vizuri sana.
Grace Makandi ambaye anajihusisha na shughuli ya kutoa mafunzo kwa wananchi kuhusu utunzaji wa punda anasema kuwa amegundua umuhimu wa mnyama huyo.
Punda inafanya kazi kuliko ng'ombe, na ile faida ninapata ni afadhali niwe na punda mbili kuliko ng'ombe 10, kwa sababu kwa siku inaniletea kama more than 1,000.
Mwenyekiti wa shirika la wamiliki wa punda katika kaunti ya Meru, Robert Maitethia, anasema kuwa baada ya jamii kuelimishwa kuhusu utunzaji wa punda, jukumu sasa litakuwa kwao kiatilia mkazo mafunzo hayo.
Baada ya kupata hii mafunzo ambayo wanafunzwa, wataenda huko kushughulikia watu wa mashinani huko nyumbani, kuwasaidia kukata hayo makwato, alafu punda aweze kuenda vizuri na kukaa na afya mzuri ambayo itakuwa inamsaidia.
Bila shaka iwapo mafunzo hayo yatashikiliwa kiki, basi punda ambaye ana uwezo wa kuishi kwa kati ya miaka 12 na 15 katika mataifa yanayostawi anaweza kuishi kwa miaka na mikaka. Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.